Manake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la 4 na la 5. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli 5 ukafuta ile negative. Tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hao leo basi ndio game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walivyofunga goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili. Walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje. Na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani, na nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana pressure kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anavyotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalme wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli moja tu kufikia rekodi ya goli 7 na ligi ndio kwanza iko halfway. Iko Champions League anafunga pia. So this is good kwake, lakini kwa sisi kama nchi, kwa sababu tuna chani ya kucheza, tuna AFCON ya kucheza 2027, wakina Samatta they are getting old, lakini Young Africa pia wanafaidika naye, wana sababu ya kuwaonyesha watu kwa nini walizuia asiende Uarabuni.
Jemedari, Young Africans amekusanya jumla ya alama 4. Kwa namna ambavyo unatazama kundi lake ilivyo, ile safari ya kuisaka robo finali, pengine matumaini yanaanza kuonekana.
Matumaini yes, lakini safari bado ngumu kwa sababu kuna timu mbili juu, una mechi moja ya nyumbani, una mechi moja ya away katika mechi zilizobakia. Sio mechi ya away is almost ngumu ngumu kuliko kawaida, kwa sababu ni watu ambao walikufunga ukiwa nyumbani, ndio vinara wa kundi, lakini kuna nasaba ya nchi za Kiarabu, ni kitu cha kukiogopa sana. Waarabu wanaweza kusaidiana, mpira wetu wa Afrika tunaujua. So kuna mechi ya MC Alger ni mechi muhimu sana ya nyumbani ambayo ni mechi muhimu kushinda. Ndio maana nilikuwa nazungumzia ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ingezidi kupungua hiyo game, ukishinda ukawa na plus, inakuwa rahisi ukienda kwenye mechi ya ugenini. Kuna kitu kimoja unaangalia matokeo ya timu pinzani na wewe unaweza kuongeza magoli mangapi. So as it is now, kuna kazi kubwa ya kufunga magoli mengi kwenye mechi ya MC Alger kabla ya kucheza na Hilal.
Tuzungumzie kiwango cha Aziz Ki ambaye kipindi cha nyuma kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Safari hii kwenye michuano hii ya klabu bingwa unazungumziaje hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi siangalii sana mtu anapofunga mabao, naangalia performance kwa maana ya mchango wa kwenye mchezo mzima. Work rate yako kiwanjani. Azizi bado mimi sijaridhika. Kuna wakati sluggish nyingi, ni kama mtu fulani anacheza kama star sana au kama mtu aliridhika.
Ndio.
Yani wakati watu wana move wanakimbia. Nimewahi kusema nikimzungumzia Charles Ahoua kama ni mchezaji mzembe mvivu.
Ndio.
Aziz sometimes na yeye anacheza kama vile kama mtu aliyeridhika sana.
Amerelax.
Sio, yeye ana relax wakati timu ina mahitaji makubwa, inahitaji watu ambao wanaweza wakakimbia sana, inahitaji watu ambao wanaweza wakatoa energy kubwa kiwanjani, fanya mambo serious.
Hata ukikosea, kila mmoja hapa anaweza kuona kwamba yes, amefanya kosa pale, lakini is more serious. Na wakati ukifanya kosa ukiwa mzembe, everybody knows kwamba huyu anazembea kiwanjani. So kwangu, kama kuna watu wako karibu naye, kama atasikia, anahitaji kuongeza seriousness kiwanjani, anahitaji kuendelea kupush, kuput more energy kiwanjani kwa manufaa ya klabu kwake mwenyewe.
Shukrani sana Jemedari.
Thank you very much.
Onyesha heshima kwa maana yake tumekomboa mpira wa Tanzania leo hii. Kwa Yanga ndio timu pekee iliyomwonea TP Mazembe, na wangechelewa Mazembe kwa bao 5.
Mazembe
Angechelewa kwa sababu sisi dozi yetu ilikuwa ndio tumpige bao 5-1 kama Simba Sports Club. Kwa ndio refari amechelewa, ameweka dakika chache, kaweka dakika 5. Kama refari angeweka dakika 10 ni aidha TP Mazembe tupiga goli 5-1 kama Simba, au tuwafunge goli 4-1 kama walivyofunga Simba 2018-19 robo finali.
Lakini wanakuambia hivi kwamba zile dakika za jioni mlikuwa mnacheza lakini hamtaki matokeo, maana mlikuwa hamuoneshi nia kwenda kufunga.
Ukisema onesi nia Clement Mzize dakika ya mwishoni bado kidogo apate goli kama uliona kama makini. Dube dakika 3 za mwishoni alichukua mali pia na mguu wa kushoto kwa mpata taka goli. Che, hii German machine Ramovic anapocheza unaona huo mpira wake, na sisi tuliwaambia kwa unapozidi kuchelewa
Ndio unapozidi kupata idadi
dozi inaongezeka. Kwa maana yake, na mimi niwaambie viongozi wa Simba, kama angekuwa ananisikiliza ule mwezi wa 12 mwezi wa kwanza, wangeomba mechi ya ligi kuu tuwapige bao zao 4, lakini jinsi wanavyochelewa watakuja kuoga bao 5 bao 7 kama kawaida. Kwa sisi tumeonesha hapa heshima, na leo kuwepo ni fainali kote kwa Yanga na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mpira wetu wangeubagaza, wangesema klabu bingwa hamna timu hiyo, lakini kwa sababu Yanga ndio timu pekee kupigania uhuru wa nchi, na leo tumekomboa mpira wa Tanzania. Kwa Mazembe amekufa, kwa Katumbi ajue, kwa yeye anavyosema milioni 500, mwenzake GSM ameweka milioni 700, na nyinyi ndio mtajua kati ya Katumbi na Ghalib Said Mohamed GSM maandishi matatu na tajiri.
Mwalimu, pengine kuna namna ambapo tunaona kikosi chenu kimerudi katika fomu ambayo mlikuwepo kuanzia eneo la goalkeeping, katikati mpaka eneo la ushambuliaji. Nini siri ya